Kumekuwa kuna bifu ambayo inaendelea kwa muda mrefu sana kati ya Mange Kimambi pamoja na Faiza, bifu ambayo watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia, wakijadili ni vitu gani ambavyo vinaendelea kati ya Mange Kimambi na Faiza. Of course ni bifu ambayo imekuwa inaendelea chini chini sana, kila mmoja akiposti cha kwake kupitia mitandao ambayo wanaitumia. Ukiona interview ambazo anazifanya Faiza, kuna maneno amekuwa akiongea kuhusiana na Mange Kimambi, lakini pia Mange amekuwa akiongea maneno mengi sana kuhusiana na Faiza pia. Sasa siku ya leo hii video ambayo unaiona hapa ameposti muda mchache tu, yani ninavyoongea hapa hii video ina kama sekunde hivi, na ameandika ujumbe mzito hapa chini baada ya kuamka. Tunaambiwa kwamba huko Marekani tunapishana masaa, of course, na kwao huko Marekani kwa yeye mujibu wake anasema kwamba sasa hivi ni saa 2 asubuhi. And of course hapa ameandika kwamba good morning, saa 2 asubuhi huku ndo naamka, nipo kwenye gateway ya Lemutus. Kuna jina ambalo huaga analitumia, and of course sio zuri kulitaja hapa. Ameendelea kuandika pia, anasema kwamba nyie ni hivi Faiza ndo karithi ugomvi wa Lemutus, so huyo kila siku atakuwa akilala akiamka anawaza Mange Kimambi, na mimi nitakuwa kila nikipata ishu yake na wapostia. Yani ni hivi, huu ugomvi na Faiza ndo kuanza umeanza. Hakika kimoji cha kucheka hapa kuonyesha kwamba bifu yani ndo limeanza. Kama tunamsubiria refa basi apulize kilimbi na mpira ni dakika ya 0. Ameendelea kuandika hapa, anasema kwamba sasa mimi sitokuwa na majibu na mjibu yani kila kitu, maana mimi ni dada wa taifa na dada wa taifa hatakiwi kurudia vichambo vile vile, yani kila siku inabidi nije na material mapya. So hii show na Faiza mtaenjoy kwa miaka mingi sana, yani mtaenjoy sana, niko naye huyo, na kuna issue naisubiria ikitiki, yani itakuwa ndo Hiroshima kama ile Hiroshima niliyompa Lemutus. Na kuna maneno hapa akaiandika, of course ameendelea kuandika hapa, anasema kwamba na ndo huyu sasa, nyie tulieni, mambo mazuri hayataki haraka. Lastly, Faiza na kuonea huruma tu. Ana of course kuna maneno pia ameandika hapa, akaendelea kuandika huko chini akasema kwamba mpaka mtoto hivyo, yani ndio maana mtoto ana baba Marekani, ila mtoto ana passport ya Kimatumbi. Baba yake amegoma kumpa uraia wa Marekani, eti o baba kaleta zawadi, ila Sasha hana zawadi. Huyo baba alitaka kuleta zawadi ya toys badala ya kuleta zawadi ya uraia wa Marekani. Of course akaendelea kuandika hapa chini akasema kwamba huyu Faiza Ali amehonga huko ndo mkampa nyumba za wafanyakazi wa serikali na wafanyakazi wa mashirika. Faiza anafanya kazi shirika gani? Rushwa, rushwa, rushwa. Ila maisha yake of course akasema ya kuna vitu hapa ameviandika pia, ameandika pia inabidi ahamie huko Tuangoma Kigamboni, amechuda hadi anatembea. Of course kuna maneno pia akiandika hapo, na huku chini amekuja kuandika kwamba haya jamani, acheni ni enjoy na Gateway, nikirudi Los Angeles niendelee na kazi ya app. Wana app. Of course kuna maneno hapa akaja kuyamalizia huyo Mange Kimambi, of course, na bifu yake ambayo imekuwa ikiendelea na Faiza, vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakivizungumzia. Sasa nataka nikusikilizishe tu maneno ambayo ameyazungumza kidogo hapa kwenye hii video ambayo inaonekana hapa, of course akiwa hotelini mwenyewe anasema akisherekea na vitu kama hivyo. Tutatambua kwamba Mange bwana anaga swala dogo. Sasa hii ni video ambayo Mange Kimambi amekuwa anaonekana yani akiongea akiwa kwenye hiyo hoteli huko Marekani. Of course yeye anaishi Los Angeles, lakini yupo kwa ajili ya kuenjoy na kucelebrate na vitu kama hivyo. Huyo ni Mange Kimambi ambaye msikiliza hapo anavyoongea.
Jamani, tunaamka alafu sitaki kila nikiamka bwana nikute huko message. Cha kwanza message zenu, tapeli wa taifa amekutukana, sijui.
Yo, sasa hayo ni maneno ambayo ameyaongelea Mange Kimambi of course kupitia peji yake ya Instagram akisema kwamba yeye ndo anaamka sasa hivi na hapendi kuona message ambazo anakuwa akitumiwa na vitu kama hivyo. Watu wengi sana wamekuja Kucomment hapa kuhusiana na kitu ambacho Mange amekiongelea hapo, Mange Kimambi of course, kuhusiana na Faiza na issue yake, akisema kwamba bado bifu lipo sana, yani washikaji wasubirie kuona mambo mengi sana, yani kama vita basi ndo imeanza. Hii vita imekuwa inaendelea kwa muda mrefu sana. Of course sosi ni nini? Mange mwenyewe anasema kuna bomu ambalo analisikilizia alilipue kwa Faiza. Watu wengi sana walisikilizia hilo bomu, sababu ambao kwamba Mange ana jambo dogo bwana, na Faiza na yeye akisikia tu hapo utamuona na yeye ameenda kwenye peji yake na kuongea vitu ambavyo yeye anavielewa kuhusiana na Mange Kimambi. Of course hao watu wamekuwa wana bifu ya muda mrefu sana, bifu ambayo hakuna wa kuiamua, yani kila mtu anaiacha hiyo bifu iendelee, kila mtu anapita na zake yani. Of course hiyo ni bifu ambayo inaonekana inaendelea kwa muda mrefu na itaendelea sana, na vitu ambavyo ameviandika Mange Kimambi hapo, vitu vingi sana kuhusiana na Faiza. Of course akiwa huko Marekani akienjoy, anakuambia kwamba atarudi Los Angeles kwa ajili ya kuendelea na mishi zake zingine. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi, na pia sasa kusubscribe ili wa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, chao chao. Of course akasema ya kuna vitu hapa ameviandika pia, ameandika pia inabidi ahamie huko Tuangoma Kigamboni, amechuda hadi anatembea. Of course kuna maneno pia akiandika hapo, na huku chini amekuja kuandika kwamba haya jamani, acheni ni enjoy na getaway, nikirudi Los Angeles niendelee na kazi ya app. Wana app. Of course kuna maneno hapa akaja kuyamalizia huyo Mange Kimambi of course na bifu yake ambayo imekuwa ikiendelea na Faiza, vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakivizungumzia. Sasa nataka nikusikilizishe tu maneno ambayo ameyazungumza kidogo hapa kwenye hii video ambayo inaonekana hapa, of course akiwa hotelini mwenyewe anasema akisherekea na vitu kama hivyo, tutatambua kwamba Mange bwana anaga swala dogo. Sasa hii ni video ambayo Mange Kimambi amekuwa anaonekana yani akiongea akiwa kwenye hiyo hoteli huko Marekani. Of course yeye anaishi Los Angeles, lakini yupo kwa ajili ya kuenjoy na kucelebrate na vitu kama hivyo. Huyo ni Mange Kimambi ambaye msikiliza hapo anavyoongea.
Jamani, ndo naamka, alafu sitaki kila nikiamka bwana nikute huko message. Cha kwanza message zenu, tapeli wa taifa amekutukana, sijui.
Yo, sasa hayo ni maneno ambayo ameyaongelea Mange Kimambi of course kupitia peji yake ya Instagram akisema kwamba yeye ndo anaamka sasa hivi na hapendi kuona message ambazo anakuwa akitumiwa na vitu kama hivyo. Watu wengi sana wamekuja kucomment hapa kuhusiana na kitu ambacho Mange amekiongelea hapo, Mange Kimambi of course, kuhusiana na Faiza na issue yake, akisema kwamba bado bifu lipo sana, yani washikaji wasubirie kuona mambo mengi sana, yani kama vita basi ndo imeanza. Hii vita imekuwa inaendelea kwa muda mrefu sana. Of course sosi ni nini? Mange mwenyewe anasema kuna bomu ambalo analisikilizia alilipue kwa Faiza. Watu wengi sana walisikilizia hilo bomu, sababu ambao kwamba Mange ana jambo dogo bwana, na Faiza na yeye akisikia tu hapo utamuona na yeye ameenda kwenye peji yake na kuongea vitu ambavyo yeye anavielewa kuhusiana na Mange Kimambi. Of course hao watu wamekuwa wana bifu ya muda mrefu sana, bifu ambayo hakuna wa kuiamua, yani kila mtu anaiacha hiyo bifu iendelee, kila mtu anapita na zake yani. Of course hiyo ni bifu ambayo inaonekana inaendelea kwa muda mrefu na itaendelea sana, na vitu ambavyo ameviandika Mange Kimambi hapo, vitu vingi sana kuhusiana na Faiza. Of course akiwa huko Marekani akienjoy, anakuambia kwamba atarudi Los Angeles kwa ajili ya kuendelea na mishi zake zingine. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi, na pia sasa kusubscribe ili wa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, chao chao.